Kimewaagiza wakazi wa Mlima Elgon kurejesha bunduki haramu wanazomiliki, huku mbunge Fred Kapondi akitaka uchunguzi wa kina kufanyika kuhusu kundi haramu ambalo linadaiwa kubuniwa katika eneo hilo. Kamishna wa kaunti ya Bungoma Thomas Sankei na kamanda wa polisi Francis Kooli wameamrisha wakazi wa eneo hilo kurejesha bunduki wanazomiliki kinyume cha sheria, la sivyo wakabiliane na serikali. Wakizungumza katika baraza la usalama wa eneo hilo katika kijiji cha Kipsigon, wamesema kuwa watahakikisha usalama wa eneo hilo unaimarishwa.
Sisemi kitu yenye sina ushahidi, lakini saa hizi tusifurugu amani.
Wako GSU muko nao. Sasa wewe unakaa naye kufanyia nini? Si lazima ni ya kutenda uhalifu. Eh? Unajua kuna wenzenu wachache wako na bunduki wameficha ficha. Lakini kama vile komanda amesema, tutakutafuta tu na utapatikana.
Pole pole tu. Siku hizi teknolojia iko mingi, hatutasumbuka askari mingi, ni wachache tu, tutaenda hiyo wachache. Na siku hizi tutafunga kijiji, hiyo kijiji peke yake kidogo, si watu wote. Siku hizi will be targeting that specific village. Hatutaenda operation yetu kusumbua wananchi wote, tutakuwa nao targeted operations in that specific place. Hakuna kusumbua wananchi sahi. Kwa hivyo wewe kaa tayari kupatia hizi habari tu, tutakuwa tunaenda hiyo kijiji peke yake na usilete fitina. Wacheni watoto wasome, tafuteni maendeleo, lakini mlete habari nyingi ili msuie mambo mengi vile na tunaona, lakini kwa mambo ambayo MP.